Madhumuni sasa ya kliniki hii na zingine ambazo zitaendelea kuratibiwa na kamati zetu zile za ushauri zilizopo kwa mujibu wa sheria, ni kutekeleza maagizo ya katiba yetu ya kuwatumikia wananchi, na hii pia itakuwa ni utiifu wa kutekeleza majukumu ya mtawala na kiongozi wetu mkuu. Mheshimiwa Rais mara nyingi amekuwa kwenye hotuba zake akitukumbusha viongozi wa serikali kuona namna tunavyoweza kufanya ili kushughulika na kero za wananchi. Kwa hiyo huu ni wajibu ambao hatuwezi tukasema kwamba tunaweza tukaufumbia macho. Lakini pia makusudio yetu kama ambavyo tumeona huyu Mzee John na wengine wengi ambao wataendelea kuhudumiwa, kamati hizi za ushauri wa kisheria ambazo zilianzishwa, ambazo kimsingi zinafanya kazi kupitia taratibu zilizowekwa kwenye ule mwongozo, lakini zinatakiwa kuwa na kliniki kama hii. Kwa hiyo mtu anapokuja akaeleza shida yake na akasemezana na maafisa wetu, sisi ni kuongeza thamani ya kuhakikisha tunaepusha kuwepo kwa migogoro na kupunguza migogoro ambayo isiposhughulikiwa kwa wakati, maana yake itaishia kwenda mahakamani ambako kuna gharama ya muda, lakini vile vile kuna gharama ya ushindani, kwa sababu mahakamani ni pande mbili zinaenda kushindania haki, wakati kwa njia ya kufuata sheria na miongozo iliyopo kwenye kamati hii, yawezekana kabisa na upande mwingine ambao huenda haukuwa umefikiwa ukafikiwa na mgogoro ukawa umeisha. Lakini pia tuna wajibu wa kudumisha utawala bora na misingi yake, kwa sababu lengo letu kama ambavyo imekuwa ikielezwa ni ustawi. Mwisho wa yote ni kuhakikisha kwamba kuna ustawi wa jamii na watu wa sekta mbalimbali, sekta ya umma, sekta binafsi, wote wanafurahia na kupata huduma kwa wakati na huduma ambazo ni bora.
Baada ya kutungwa sheria ya huduma ya msaada wa kisheria, pamoja na kwamba nchi yetu ilikuwa inaendelea kutoa huduma hizi kwa wananchi kwa ajili ya kutatua kero, lakini sheria hii ilivyotungwa rasmi mwaka 2017 na baada ya kanuni zake, kipekee sana wananchi wameendelea kuangaliwa kwa jicho la pekee katika reforms nchini za kuboresha huduma za sheria kwa wananchi, kuzisogeza karibu zaidi kwa kuwafata ili kule walipo na kero waweze kutatuliwa kero zao kwa wakati.
Naitwa Robert Mika Tadayo, ni mkazi wa kijiji cha Msisi, tarafa ya Mdemu, kata ya Msisi, wilaya ya Bahi. Ipo migogoro mingi sana na watu hawaoni mahali pa kupeleka matatizo yao. Lakini kama kliniki hizi zitasimamiwa kiusahihi, matatizo mengi hayawezi kwenda serikali kuu, yataishia kule kule. Lakini sasa unakuta matatizo wananchi wanayo kule kijijini, kero zao watapeleka wapi? Wakitazama na hasa mambo ya nauli na sehemu zingine haziingiliki, wanaogopa kwa hofu.
Ibrahim Francis Mbwani, nimetokea wilaya ya Mpwapwa katika kijiji cha Mbugu. Nimekuja hapa kufika hapa kutaka kupata ufafanuzi kuhusu ardhi ambayo ilichukuliwa na serikali ya kijiji na kujengwa sekondari. Na baada ya kusikia kuna hii mfuko huu nini taasisi ya Mama Samia Legal, nikajua nipate ufafanuzi ardhi inapokuwa imechukuliwa na kijiji kitu gani kifanyike. Kliniki hii sio ya muda mfupi, ni kliniki ya muda wa kudumu. Kwa hiyo wananchi wataendelea kufika kuendelea kusaidiwa, na amewaomba waandishi wa habari ambao pengine ndio wanaweza kuhusika kwa namna moja au nyingine kuhamasisha ili Watanzania wengi waweze kujua kwamba kuna jambo ambalo serikali yao inataka kuwafanyia ambao pengine wanakuwa wamedhulumiwa au la. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa serikali, nitoe wito kwa watumishi ambao wanahusika na mambo ya kisheria waweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Na wananchi wengi ambao pengine hizi huduma hawazipati vizuri ni wale ambao wako pembezoni kabisa.